Halmashauri ya Mji wa Babati ni miongoni mwa halmashauri zinazopitiwa na mkopo wa taifa, hivyo kuwezesha kuunganishwa huduma ya mtandao wa serikali GovNet katika jengo la makao makuu na kurahisisha utoaji wa huduma kwa njia ya mtandao. Matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, katika uendeshaji wa shughuli za halmashauri na utoaji huduma. Halmashauri ya Mji wa Babati ni miongoni mwa halmashauri zinazotumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika uendeshaji wa shughuli zake za kila siku pamoja na utoaji huduma kama vile ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mfumo wa kielektroniki, yaani EGRCIS, ulipaji kwa kutumia mfumo wa ulipaji serikalini, yaani MUSE, mfumo wa kutolea huduma za afya na ukusanyaji mapato, yaani DOTOMIS, mfumo wa kusimamia mapato ya vituo vya kutolea huduma za afya, yaani FAS, mfumo wa kusimamia taarifa za watumishi na ulipaji mishahara, yaani HCMIS, mfumo wa uandaaji na wa mpango na bajeti, yaani PlanRep, na mingine ambayo jumla yake inafikia 39. Hivyo mpaka sasa halmashauri ya mji wa Babati ina jumla ya mifumo 39 inayotumika na idara mbalimbali katika utoaji wa huduma. Changamoto. Miongoni mwa changamoto ambazo tunazipitia: moja, mtandao wa serikali GovNet kuwa chini kwa nyakati fulani wakati wa masaa ya kazi kutokana na kuwepo kwa watumiaji wengi kupita kiasi cha kipimo data, yani bandwidth, kinachotolewa na GovNet. Mbili, baadhi ya mifumo kama vile FAS kushindwa kutumika baadhi ya maeneo kutokana na ukosefu wa mtandao imara, yani strong internet. Tatu, uelewa usioridhisha kwa matumizi ya TEHAMA kwa baadhi ya watumishi. Nne, ni kuelewa usioridhisha kwa baadhi ya mifumo kutokana na kutopewa mafunzo ya kutosha baada ya mifumo pale inapoanzishwa. Tano, upungufu wa vifaa vya kisasa vya TEHAMA vinavyoendana na wakati kama vile vifaa vinavyotumia teknolojia ya wireless badala ya nyaya. Sita, minara michache ya simu kusambaza mawasiliano ya simu maeneo ya kata za Sigino, Maisaka, Bonga na Mutuka, na hivyo kupelekea baadhi ya maeneo kukosa mawasiliano ya simu na intaneti ya uhakika.
Kama alivyowasilisha, kuna eneo hili ambayo tutaenda huko Isigino, lakini pia kuna Bonga na Maisaka na huko Mutuka bado kuna shida ya mtandao. Kwa hiyo hilo kwenye ziara yako hii ukiichukua itatusaidia sana kwa mawasiliano ya wananchi wetu. Kuna shida sana kwenye mtandao hapo kwetu. Kwa chini kuna maeneo haya ambayo tumeyataja. Mimi niseme karibu sana, na sisi tuko tayari kupokea maelekezo au yale ambayo utatuachia tutayafanyia kazi.
Mkoa wa Manyara mtapata miradi katika kata 13. Kata 13 hizi ni katika mkoa mzima, katika kata 13. Lakini tunaposema katika kata, inawezekana kabisa kwamba tukaweka katika kata ya Mkaiti, lakini ikaweza kuhudumu katika kata zingine. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, waheshimiwa madiwani, unapoambiwa kwamba mbona wameweka Mkaiti, mbona kwangu hawajafanyaje, hajaweka. Kazi ya serikali sio kuweka mnara. Kazi ya serikali ni kufikisha huduma ya mawasiliano. Inawezekana mnara tukauweka kule, lakini tumelenga kukufikishia nini? Mawasiliano. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi litakapokuja swala kama hilo. Lakini vile vile kwa upande wa kuna Tashi, kuna Ufawa, si ndio? Haya maeneo yote yanaenda kuingia kwenye utaratibu wa mawasiliano. Lakini vile vile tunaamini kwamba hii ni tentative, bado hatujasema kwamba ndio mwisho. Ziara ya leo inawezekana ikaenda kubatilisha haya au inaweza kufanyaje kwenda kuyapitisha haya. Ziara hii itaweza kuinawezekana hapa mjini mkaniambia kwamba sehemu fulani mawasiliano ni hovyo kabisa, au tukafika sehemu nyingine mkasema hapa hakuna kabisa. Tutaenda kuyachukua na kwenda kuyaingiza kwenye utaratibu. Haya ni kutokana na taarifa za awali. Taarifa za nini? Za awali tulizonazo sisi, lakini zinaweza zikabadilika kulingana na uhalisia ambao tutauona leo. Kwa ndugu zangu, muelewe kwamba serikali ya awamu ya sita iko pamoja nanyi mkoa wa Manyara, hususan katika jimbo hili la Babati mjini na Babati vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tunaomba kabisa kwamba Faili letu likija mezani kwako uelewe kabisa kwamba kuna kata zako ziko hapa. Kwa hiyo ukitunyonga, manake hata hizi kata hazitoweza kupata huduma kwa haraka. Sije basi tunaambizana haraka haraka. Kijiji fulani serikali imekuja kufanya tathmini na wakagundua kwamba hapa watajenga nini mnara. Wanatuma wale watoa huduma sasa kuja kufanya survey. Baada ya kujiridhisha kwamba Voda tutachukua hapa na Halotel tutachukua hapa, unashangaa kuna mtu mmoja anakuja kutafuta eneo la kununua. Alafu eneo lile lile tu, yaani sio kubwa, anataka kaeneo kale tu. Kwamba bwana, mimi nataka ninunue, nataka nijenge nyumba. Kwa sasa anatoka kule ambako wanajua kwamba ndio wamepewa tenda na serikali, si ndio? Anakuja anakanunua kale kaeneo, unashangaa baada ya wiki 2 mnara unaanza kufanyaje? Maana yake huyo ni tapeli kama matapeli wengine. Mheshimiwa DC, ukikutana na mtu kama huyo, yaani wewe mchukulie kama matapeli wengine. Huo mnara unatakiwa mkazi wa eneo husika, wakazi wa eneo husika ndio wakanufaike na miradi inayokuja katika maeneo yao, si vinginevyo. Huyo tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tunajua kwamba namna gani wewe sio mkazi, eh? Yaani wewe familia yako iko Dar es Salaam na hujawahi hata mwenyekiti wa mtaa hakujui, mwenyekiti wa kijiji hakujui, ila kwa sababu umeenda kinyemela nyemela, umeenda kumdanganya danganya mtu, umempa sijui 200,000, tayari kakuachia eneo. Alafu baada ya hapo unalipwa 500,000 kila mwezi. Hiyo 500,000 angekuwa analipwa mwenyeji, atarudi kwa sumbua madiwani. Kwa mheshimiwa mbunge anapumzika, madiwani na nyie mnafanyaje? Mnapumzika. Si mnajua jamani, au nasema uongo? Voda mpo, Voda mpo, Halotel mpo. DC, kati ya vitu ambavyo sio ombi ni hili: ulinzi na usalama katika ile minara inarejeshwa katika serikali ya mtaa au serikali ya kijiji. Lengo ni nini? Lengo la kwanza, unawafanya wanakijiji kuiona ile miundombinu ya mawasiliano ni sehemu yao. Hilo ni la kwanza. La pili, unawafanya serikali ya kijiji badala ya kulipa kampuni shilingi 300,000 au 400,000 kwa ajili ya ulinzi wa ule mnara, maana yake utawapatia serikali ya mtaa ile fedha, halafu wao katika mtaa wao au katika kijiji chao watachagua mlinzi ambaye watakuwa wanamlipa. Inawezekana wakakubaliana kumlipa 100,000 au 200,000, zingine zinazobaki zinasaidia kuendesha ile na nini ofisi. Jamani, ndicho tunachotaka kifanyike. Kwa hiyo nawahakikisheni kwamba serikali inarejesha fedha kwa Watanzania na Watanzania waendelee kunufaika na fedha ambazo zinatokana na
Raisi kasema